Unajua iko hivi.
Sasa nikwambie, Unaona, sometimes wanaume nyinyi ndio mnafanyanga, sometimes tunatoka. Juu ni ngumu sana upate mwanamke anatoka nje ya ndoa.
Ukweli.
Ukiona mwanamke anatoka, jua kuna kitu amekosa kwako. Haizi kutoka tu hivyo bure. Unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa unampea kila kitu, lakini about ngoja ung'orote ndio niingie kwa bafu niende nikajishughulikie huko.
Maji baridi.
Tajishughulikia mpaka lini? Eh? Mimi siwezi kushinda nikijishughulikia, natoka nje naenda natafuta.
Utaki self service.
Ah, ah.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE official, and I always say may God bless you for your endless support each and every day, and because of that what tunapatia what you all need each and every time, napata exclusive content, na ndio sometimes unapata each and every time our content. Make sure una subscribe, like, comment and share, but make sure unabonyeza kengele pale to be updated each and every time. Yani the moment tu umesubscribe, click the notification bell icon to be updated when a new video is released. And ukiniona hapa, mimi ni Namu TV and I have a big team here. Na ukituona hapa mnajua kuna kitu kidogo tunataka kuongea na nyinyi kidogo, lakini before tuseme, mimi nasema ukiwatch video yetu unaona inakubamba, you can like our video and share. Na pia ukiona video yetu inakubamba lakini kuna mahali tunakosea, feel free to drop your comment there kutuambia what you want us to change, to improve ni nini. Iko free, that's why comment section yetu iko free. You can comment whatever you feel it can help ama it can change our content. But each and every day mnakuwa mnapata content. Make sure to subscribe, like, comment and share tufike 15,000 subscribers. I think tuko 11,000 subscribers. And today the reason as why we are here, wanasemanga matters affecting society. Matters affecting societies, eh? Ndio inatuletanga hapa mara mingi because societies iko na vitu mingi sana whereby unaweza shindwa, am I doing the right thing, am I doing the wrong thing? So tunakuja hapa tuna discuss na watu tofauti tofauti, and then tunawacha pia nyinyi mkiwa na kitu mtuambie. And today this thing huwa ina trend sana kwenye mitandao ama kwa jamii zetu, unapata whereby kuna mtu mahali ameoa. For example, mimi nimeoa huyu, lakini huyu naye tuko na watoto wawili na yeye, lakini ameamua kumbe ameenda ameongeza mwingine mahali. Tunataka tuongelee, lakini before tuende deep sana, mi nataka ni introduce my team hapa, kila mtu ajiintroduce. Kitoa aongee mambo yake mawili matatu, our beautiful lady Becky aongee mawili matatu, alafu pia our guest here, sijamjua jina, hata waambia jina, mimi sitawaambia, ikuwe surprise. Namjua lakini nataka ikuwe kama surprise, mwenyewe awaambie. So make sure na subscribe, like, comment and share. Kito, welcome so much my big brother.
Yes, my small brother. Mzee wa mishanga.
Mzee wa mishangazi.
Hujajua mishangazi ni nini? Nikuelezee mishangazi ni nini? Ana anajua mishangazi?
Mimi najua shangazi. Maybe mishangazi ni mashangazi wale
Mshangazi, mshangazi. Unajua mshangazi ni nini?
Sijui.
Mimi naweza kuambia juu nimekaa Uswahilini.
Mishangazi ni nini?
Mshangazi ni mshangazi ni age kuanzia age ya hapo 38 kwenda 40
Eh.
Wewe unanizeesha.
to 45 somewhere. Somewhere hapo. Alafu huyo mtu kuna venye ako na tupesa somehow.
Bas.
Unaona?
Zikuje, endelea.
Huo, Ako na tupesa somehow, unaona? Huyo ndiye mshangazi.
Sasa
Mimi ni mshangazi.
Ako ka age kako, ako ka age Hapo.
hapo. So nakuitanga msha wa mishangazi, alafu namalizia sukari ya wanawake.
Waambie kitu imetuleta hapa.
Sasa inamaanishaga yani wewe unapenda mishangazi ya hiyo eji.
Niko na tupesa.
Na wewe ni sukari yao.
Ni sawa.
I'm sorry for that. Jeni, thank you for explaining it very well. Mzee wa mishangazi, sitawahi kuita tena. Karibu. So leo, mata yetu ya leo tunataka tuangalie. Welcome to Kito Smart KE TV official, na mata yetu ya leo inaitwanga mata.
Mada.
Mada. Kwa Kiswahili ni Hakuna, sio hivyo.
Ina depend na pia.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Mada.
Kwa Kwa Kizungu Subtopic.
Mada. Subtopic. Yeah.
Sasa tunataka tuangalie the subtopic of today. The topic of today is tunataka tuangalie manze. Director, nipe kamera tafadhali. Concentrate with the camera. The topic of today nataka tuangalie mambo tofauti tofauti. Na mambo tofauti utapata women.
Leo tuna today
Ngoja, women ama women?
We men, sisi wanaume.
Oh. Oh,
Yes.
Oh, oh.
Oh, you men.
We
Ah.
amesema hata huku
men.
Nilikuwa
umeelewa.
Eh, hata mimi nimeelewa.
nimesikia women.
Yeah.
Mimi nimesikia women.
Hapana.
Mm.
We men, sisi wanaume. Nataka tuangalie kuhusu sisi wanaume. Women.
Sawa, tushakuelewa. Women. Ama ni interpret.
We men. Oh, so women.
Aha.
Sisi wanaume.
Sometimes mazee, nataka wanawake mtufanyie vema. Unajua wanasemanga, mwingine akasema bibi yako mwanamke ndo ujua baba ya mtoto.
Ni kweli.
That is how it is.
Yeah.
Na leo tunataka tujue baba ya mtoto katika familia. Umenielewa? Baba ya mtoto, this is whereby. So tumeingia kidogo, si baba ya mtoto huko nje. Tumeingia ndani kabisa. Baba ya mtoto kwa upande wenye
Maokoto.
si maokoto, maoano.
Ah. Oh.
Unaona? Kwa maoano.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Maoano.
Maoano.
Si ni maoano wakati ambapo watu wawili wameoana.
Oh,
Mhm.
So inaitwa maoano.
kuoana. Maoano.
Kwenye ndoa.
Hiyo kitendo inaitwa maoano.
Hii kitendo.
Mhm.
Hiyo kitendo ndio maoano.
Katika kitendo inaitwa maoano.
Mhm.
Sasa hapo kwa maoano, kuoana, utapata by that, kuna mwingine aliniambia, wewe unaweza kuwa unaishi na familia, wewe umezaa mko na familia watoto watatu ama wanne.
Mhm.
Utakuja kupata wewe mwenye bibi maybe wako ni mmoja ama ni wawili. So and that is now we are here with these two beautiful ladies. Becky, tunajua I'm sorry for that, haikuhusu sana, lakini you can support because you are a lady. Na Mary Jane, wewe nao unaweza tuambia very perfect. And that's why you are here. Hii kitu inakuanga ukweli ama ni cinema wanatuandikianga? Sababu wewe utakuwaje kwa familia na tena upate mtoto nje. Hata sasa hivi wewe ni bibi ya Nam TV. Si ni ukweli? Mko na watoto wawili ama watatu. Lakini mimi tena nikupee mwingine ukiwa kwa Nam TV. How does it sound?
Haya ni mambo yanatokea.
Mambo huwa yana happen.
Yeah.
Mombasani yapo.
Sio ati mambo na Mombasani, everywhere.
Everywhere iko.
Hiyo ni kitu inaweza tokea.
Aya.
Kwa sababu
Okay. Kuna rafiki yako yote mmoja maybe imeitokea kwake? Ama mama ndiye anajua baba ya mtoto na ni siri yake?
mama ndiye anajuanga. Unaweza kuwa hata uko na bibi na unasema watoto ni wako, kumbe hata mmoja ndiye wako, ama ushtukie hata hakuna mtoto wako hapo na wewe unajua watoto ni wako, utajuaje?
It normally happens.
Ah, hizo ni vitu zinafanyika.
Becky, ni ukweli?
Eh, si ni kitu iko.
Ama unashtukia kati ya hao watoto, kama mko na watoto watano, mmoja ndiye wako na wewe unajua wewe ndio watoto ni wako.
Mmoja ni wako, wanne ni wametoka nje.
Yes, hizo ni vitu zinafanyika
Ai.
Ama unapata mimi nilipata ball.
kabisa.
Sasa nilipata, tuseme niko in love na Nam.
Na mimi.
Alafu nikapata ball ya Nam. Alafu wewe unataka kunioa, si mimi nitakuwekelea wewe.
Aya, okay, sawa.
Hivyo ndo kunaendanga.
Hapo my people, I think umesikia.
Yaani mimi na wewe tuna date.
Yes.
Wewe
Na niko na uko na mimba yangu.
niko na mimba yako. Alafu wewe you're not ready to marry.
Lakini maybe wewe unaona mimi siko tayari kukuoa na Kitoo ako tayari.
Yes. Na huyu ako ready. Mimi naekelea Kitoo.
So
Na anakuwa wake.
Kabisa.
tumelelewa watoto haki huku nje.
Kuna msichana amenipigia hapa simu jana.
Ah, hivyo ndo kunaendanga. Ukilegeza unalelewa mtoto.
Yes.
Unaelewa mtoto?
Unalelewa?
Ama ukilekeza tena unalea watoto wa wenyewe.
Na yes, ukilegeza unalelewa watoto ama unalea watoto wenyewe ukidhani ni wako.
Hata wamelea wenyewe.
Aya, tukuje hapo sasa. How does it started? Ama ilianza namna gani?
Unajua iko hivi.
Sasa nikwambie, unaona sometimes wanaume nyi ndio mnafanyanga, sometimes tunatoka. Juu ni ngumu sana upate mwanamke anatoka nje ya ndoa.
Ukweli.
Ukiona mwanamke anatoka, jua kuna kitu amekosa kwako. Haiwezi kutoka tu hivyo bure. Unaweza kuwa uko na pesa, unaweza kuwa unampea kila kitu, lakini about mambo na tendo,
Mechi, sema tu mechi.
Kanyaga mechi.
mambo na mechi,
Mechi.
Kanyaga mechi.
Mechi.
ufiki. Unaona? Mambo na mechi haumfikishi. Na mimi wacha nikwambie tu kweli, mi siwezi ishi na wewe kama unifikishi.
Nikuulize kitu
Nita
So una
kimoja.
pretend juu wewe ni baba watoto wangu na wewe ni bwana yangu.
in short una
Nikuulize.
Lakini at the end of the day mi nitaenda kutafuta.
Wacha nikuulize swali. What keeps a woman to a man?
Unaweza kuwa unanipea kila kitu, maybe pesa nini, kila kitu unanipatia, lakini ukuwe kwa bed unitoshelezi. My friend, sikudanganyi, siwezi tulia, lazima nitatoka hata kama unanipea nini, lakini hiyo ukuwe unifikishi, nitacheat.
So in short,
Siwezi kudanganya, nitacheat. Juu mimi siwezi kudanganya ati. Alafu pia kuna wanaume wengine wako zile za watu ni tofauti. Ni mwanaume na ameoa, lakini yeye hakujali wewe kama umefika, we kama we ni bibi yake, na hataki kujali kama mkiwa kwa tendo umeridhika.
Bibi.
Yeye akisharidhika ako sawa, analala.
Analala hata anang'orota.
Yule wa 20.
Anang'orota. Mimi huku nabaki na joto zangu nikiwa hanging,
Moto imewaka.
Hangi.
nikingojea ung'orote, niingie kwa bafu, niingie ati haya maisha hapana.
Alafu kitu ako hapa.
Mimi
Alafu unaona jamaa ako hapa nje kama kitoa sasa.
ati sasa hiyo wewe unamaliza then unang'orota within no second, within no time. Mimi hapa nabaki na joto zangu nimehang, ati nangojea ung'orote ndio niingie kwa bafu niende nikajishughulikie huko.
Maji baridi.
Tajishughulikia mpaka lini? Eh? Mimi siwezi kushinda nikijishughulikia, natoka nje naenda natafuta.
Utaki self service.
Ah ah. Naenda natafuta.
Sasa hii ndio inachangia.
Yes. Juu wewe saa zingine kuna mwenye unajua mi si mtoto.
Okay.
Nimekutana na mambo. Unaweza kutana na mwanaume na time ya mechi akishafanya akishamaliza, unajua ni mwanaume wako na mmezoeana, unaweza mwambia ama ajue hujaridhika, but he doesn't care, hajali,
Akishamalizia.
Anangorota kama paka.
hajali. Ukishamwambia anakwambia ngoja, ati si unajua ya kwanza inakuanga, tunaelewa venye mnasemanga ile kamsemo yenyu,
Inakuwa ya kutest.
Mimi nani anasemanga sasa?
kale kamsemo kenyu, hiyo ndio kamsemo
Ah, wewe sasa we unataka kuniprove kwa wale wanasemanga.
hiyo ndio kamsemo kenyu mnasemanga. Ah ah, acha tuongee ukweli, tuambiane ukweli.
No.
Sasa wewe
Mnasemanga
Kujishuku.
mwenye uliambia huyu, mwenye ulimwambia usituwekelee.
Wewe mwenyewe uliambia huyu.
Oh.
Mwenye ulimwambia.
Unaambia mtu wako kwa sababu ni bwana yako, unamwambia tu vizuri, babe, kwani ni aje?
Yeah.
Unamwambia we haujatosheka, lakini yeye anakwambia usijali, hiyo si unajua ya kwanza ni haraka haraka, so ngoja nipumzike kidogo.
Hey, ya pili.
Na analala.
Ati hiyo kupumzika
Yeah. Ui, mpaka kesho, mpaka
ni
So okay,
Anakuambia
kung'orota kung'orota kung'orota.
wait.
nitachelewa kwenda job.
Imagine.
Okay, sasa okay.
Aya, sasa wewe juu umeacha uko hangi, huwezi pata usingizi, huwezi, unajigeuza, unajaribu kujigeuza ndo at least uone kama atakusikia. Unajaribu mpaka kumwambia songa na huko kidogo, at least uone kama yani amelala,
Na kama ni wako
Mpaka unajaribu
kama anaweza.
sikiza,
Yes.
wacha aongee kitu.
Hmm? Hapana, ni
Tutamuuliza, wacha aongee.
Hata simuulizi.
wako. Ah, unajua ushamwambia, ashajua hujatosheka na akakwambia, unajuanga bebe ya kwanza inakujanga mbio mbio, usijali, wacha nipumzike kidogo. Huyu mtu unangoja apumzike, kumbe yeye ni kulala na lala. So unajaribu ile wewe huwezi pata usingizi juu bado unajigeuza, unamwambia bebe hebu songa kidogo,
unajaribu hata kuinua
Mpaka
unamwambia bebe hebu songa kidogo, umenisukuma sana. At least ile kumwamsha uone kama ata
atareact.
atashikanisha maneno.
yes, unaona wapi? Aya, unatafuta ka excuse kengine ile tu kakumwamsha ndo uone kama atakushughulikia wapi. Sasa unaona, hey, umejaribu kila njia, both, yani hashughuliki.
Kona. Ashughuliki.
Aya, inabidi sasa uamke uende kwa bafu. Unaanza kwenda kufanya vitu zingine hujai hata fikiria kufanya, ama unapata umeshaingia online huko umetafuta hizi madeal ndio unatafuta na huko za kujishughulikia. Sasa wewe una expect mimi niendange kufanya na hizo mavitu na wanaume wako? Nitatafuta huku nje juu pia mimi niko na wanaume wenye wananitamani, si ndio? Nita nini na mmoja mimi akuwa ananishughulikia. Kama wewe unifikishi sasa una expect mimi nifanye nini? Mimi bado mimi ni young, niko na joto. Una expect nifanye nini? Wewe unakuja unangorota hapo na dakika 2. Nitaenda. Na katika hiyo harakati ya kuenda unapata maybe juu unajua sasa kama acha nikwambie kitu yenye inafanyanga mwanamke asiwahi kusahau. Hata kwa relationship ama hata kwa marriage, hata akifanya mambo zake tu yeye anakukumbuka. Unaona mwanamke ukimfikisha, hiyo ni kitu inaweza fanya mwanamke asiwahi kusahau.
Climax.
Hata kwa relationship anaendanga mahali kwingine anapata wapi huyu bado afiki, anarudi.
Anarudi.
Kwa marriage anaenda anakutana, hata unaweza enda ujaribu mahali kwingine, huyu bado huyu afiki, mme wangu afiki.
Yes. Yes.
So mpaka unaamua kutulia juu unaona bado chenye ulikuwa unatafuta huko, hakuna mwenye anafika kama bwana yako. Lakini kama mtu yeye hashughuliki, si unaenda unatulia na huko na unatulia. Katika hiyo harakati ya uko na huko nje umepata mimba. Hauna, sio wengi wako na ile plan ya ati nataka kutoa mimba. Na juu uko kwa marriage na bwanako mnaona kila siku, unamwekelea kama mbaya mbaya ale mtoto. Juu sasa mtoto mshazana, huyu mwenye uko na yeye si ati unamchukia, lakini of which haizi fika kwa nini ya bwana yako, juu ni bwana yako na ni baba watoto wako. Na huyu mko kwa relationship. So hiyo mapenzi kuna venye unawatofautisha juu huyu ni boyfriend na huyu ni bwana, unaona, na ni baba watoto wako.
Na huyu ni bwana.
So pale unakaa na ujanja juu huwezi taka kuharibu hapa. Na pia si ati unamchukia. So mnapangana, unaona kuliko nitoe hiyo mimba ama niue kiumbe kisichokuwa na hatia, wacha tu nizae.
Unajipata umezaa na unamwekelea bwana, bwana analea watoto akidhani watoto ni wake. Juu sasa utafanya nini?
So hii kitu kulelewa mtu inakujanga.
Na nyinyi ndo mnatulazimisha, nyinyi ndo mnatusukumia tukafanya hivyo.
Na wewe mbona wewe si uniambie kuna mahali nilikuwa nataka niongee Namu akaniambia.
Nilikuwa nataka utulie aongee.
Namu ukaniambia ati si ungoja amalize.
Sasa ongea sasa. Hey.
Nikuulize swali. Wewe ni wangu. Si uniambie tu babe hii kitu mimi nataka. Kwa nini uanze kujipindua pindua unajipindua
Na
Umesikia venye amesema
mpaka saa ngapi?
Okay.
he.
Wewe
umridhishi.
Sasa si ukinia
umesema, sikiza. Wewe umesema amekuwa ule mwenye alikuambia ungoje kwanza ya kwanza inakuanga hivi
Nakwambia.
ya
Hiyo ndio
hivi.
kwanza.
mtindo, hiyo ndio inakuanga mtindo.
Wewe unapeananga dakika ngapi kwanza ya kujipanga ndio aendelee tena?
Ngapi?
Acha nikwambie. Hiyo ndio inakuanga kama msemo yenu. Nyinyi kama ni wa mama mmoja nyinyi wote. Hiyo ndio inakuanga kama msemo yenu ya mtu anasema si unajua usijali babe, si unajua ya kwanza inakuanga haraka haraka. Sasa utafanya nini ukishaambia hivyo? Si unakuwa una cool.
Aya, sasa wewe unampea, wewe ulikuwa unampatia duration gani angalau ndio uone sasa?
Ha?
Na at least uone
Yeah.
Sawa, unaweza mpea hiyo ya kwanza, unaweza mpea hiyo ya kwanza hivyo.
amefanya kama yeye.
Hivyo venye tu anataka juu ameleta excuse. Au ngoje basi hiyo ya pili yenye anasema sio ya haraka basi juu kama ya kwanza ni haraka, si ngoje hiyo ya pili.
Aya, wacha Tony
Eh?
Okay.
Aha.
explain your point yake. Unaona sisi wanawake, sisi tuko kaa nyinyi. Joto yetu iko percentage iko juu sana. Unaona nyinyi chwa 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 mkam. Sisi tunaweza kamata mara nne, wewe ukikaa mara moja. Kwa hivyo sisi expectation yetu ni ukuje ukue tough on us. Ukue yani uko strong. You do that thing mpaka nisikie yenyewe nimesuguliwa. Unaona? That's what I'm trying to say.
Mi hata niulize hii swali. Juu ya mi hii swali lazima
Yaani, Namu Devious.
leo kitu umewezwa.
Leo siongei, leo nasikia.
Okay, mi nataka kumuuliza swali because unajua niko na ule mtu mwenye anatuharibia jina ati anasema ati
Ati angoje.
Pia na concentrate.
wewe ukipee mtu venye alisema ile ya kwanza unajua inakuanga hivi hivi haraka haraka. Sasa ndio arudi ya pili, unakonga umempatia dakika ngapi ya pumziki ndio aanze ya pili?
Okay, unajua inalingana na mtu. Kuna mwenye akimaliza anakaa kidogo then ako on. Unaona? Na pia hata kama uko on inalingana bado na ile time yenye utakaa hapo, si ati juu umekuwa on tu saa hiyo ati ni haraka haraka tena utaniacha bado hivyo hivyo.
Ati kazi yako,
Yeah.
Utaniacha bado hivyo.
kazi yako on off on off on off on.
Mimi sitoboi. Mimi kwanza mimi Mkamba mimi. Hey.
Hey, wewe ni Mkamba?
We, mimi usicheze na hiyo side.
Wa.
Yeah.
Hiyo side hapana. Hiyo mimi hiyo sichezangi. Kama unifikishi.
Aya, naomba sana ujibu Nam.
Okay. Okay. Ujibu dakika ngapi?
Hiyo dakika ngapi? How many minutes should a man stay on top?
Wewe kama wewe personally.
Yeah.
Namu ameuliza vizuri. Huwezi jua anataka kuuza sera. So hataki akuje hapa tena asikie yeye pia amekuambia ati unajua ya kwanza. Sasa
By the way,
Aya, kitu ingine.
anataka at least ajikaze.
jibu hii swali kwanza.
Jibu hii swali kwanza.
Nijue.
Anataka at least ajikaze. At least
Nijikaze.
Aya, kuna kitu ingine bado.
dakika ngapi?
Pia inalingana na venye hiyo kitunguu unaikaanga. Sio ati kumaanisha juu ati unakaa wewe tu ni nini tu, hata hutaki kujua venye unafanya, ni kumaanisha ati juu wewe tu uko juu, uko juu.
Unaiunguia.
Lazima bado ujue venye unafanya hapo juu. Sio kunichokesha hapo tu.
Ni ukweli. Na ni ukweli.
Hii.
Ha?
Wanasemanga
Ha?
Ati wewe uko tu hapo tu hivi.
dereva inaitwanga aje hii ya maji?
Inalingana.
Hii inatembelea kwa maji inaitwa aje?
Bot.
Boat. Unaona boat unapelekanga hii, unaona?
Ni unapiga, unaona unapiga hiyo kitu mpaka inachanganyikiwa.
Boat. Ama ni aje Mary Jane?
Sio kuche we.
Mpaka inatoa sauti.
Mary Jane.
Paka inatoa sauti.
Boat inapelekwanga aje?
Hivi, yani kama ugali tu hivi, kama ugali ukipika.
Hey, kila kona. Kila kona.
Kila kona unaletako huku maji inaenda unaleta huku.
Na
Otis, umesikiza?
venye na unajua sisi pia wanawake tunakuanga watu wengine nini. Pia mwanamke kuna ile position yenye huwa anakaa ndio amalize. Unaona? Sio ati tu ati juu ako hapo tu mende style ati na amemaliza. Lazima kuna venye mi kama mimi kuna venye nafaa kupose ndio ni
Wewe unapoza.
Kuna ile
kuna venye nafaa
Wewe
pose.
kuna venye nafaa kukaa.
unamaliza aje? Tunaweza patana.
Na mimi
Anaongea ukweli, nikwambie.
Ya, hadi mimi naelewa.
Kuna mwanamke anakuambia
Ya, ni ukweli.
kama uko sawa, kama uko sawa hiyo side, unaona? Kama uko sawa, mimi mwenyewe hata ndio nakwambianga sioni haya, sina feel na enjoy. So nitakwambia wacha nikae hivi.
Hata wewe mwanaume
Yeah.
Kuna mwenye utaambia
unajua.
By the way, your communication ni important.
hivyo, kuna mwenye utaambia hivyo hataki, anataka yeye venye anataka.
kuna ule
Sasa mimi ukitaka venye unataka na mimi nakuachia wewe piga venye unataka, na mimi hivyo ndio umenipea nini?
Wale ni wanakaa kama chura.
Yes. Wewe piga. Sio unataka venye
Wanakaa kama
venye unataka.
unataka. Ha? Wewe piga, piga wewe ondoka. Na mimi sasa nakasirika.
Angalia na mwanamke.
Na mimi nakasirika.
Ni ukweli.
unakaa hivi.
Tunakaa hivi kaa chura.
Sasa lazima unisikilize pia. Ukitaka mwanamke wako
Asiende nje akutafutie mtoto mwingine.
Na afike kileleni. Wewe msikilize tu venye anapenda kukaa ndio afike. We ti tu.
Yaani heshimu.
Nikikwambia nataka babe nataka kukaa hivi. Sawa.
Heshimu tendo.
We wacha ni pose venye napenda kukaa. We fanya venye nakwambia, kama napenda haraka haraka, kama napenda mbio mbio, we fanya tu cooperate. Kisha cooperate tunaelewana. Na lazima nitafika kwa sababu umeshafanya venye mimi napenda. Lakini mimi nakwambia babe nataka kukaa hivi, na wewe unaniambia ngoja kwanza, hebu kwanza kaa hivi, unaona? Sasa unaona hiyo umefanya, umelazimisha, mimi sijataka hivyo, na mimi nakwambia hivyo juu unajua pia kuna venye unaweza fanya ni feel. Ukishafanya nimeenjoy, nimefeel ile ka feeling kakutaka kumaliza. Unajua lazima ufanye mtu ndio aenjoy, ndio apate ile feeling ya kutaka kusikia kale ka feeling kakumaliza, unaona? Sasa nikishapata ako ka feeling kulingana na game yako venye ni nzuri, ndio nitakwambia babe, hebu ni pause nikae hivi, unaona? Ukishanikubalia kwanza, mimi sasa ukikataa nakasirika. Mimi nakasirika hapo hapo. Mimi nataka saa hiyo nimefeel hivyo, nikikwambia babe nataka kukaa hivi, we kubali tu nikae venye nataka. Hata afadhali kama ulikuwa uko na hamu sana ya kutaka kumaliza, nikikwambia babe kama ni pole pole enda pole pole, kama ni hivi fanya hivi. Ukicooperate unifanye tu nifike, we ni shatis. Lakini wewe ati mimi nakwambia nataka kukaa hivi, unaniambia ngoja kwanza, hebu kwanza kaa hivi, unaona? Mimi nakasirika na nakuachia. Wewe pika kitu kishamaliza basi na wewe.
But na pia kuna venye pia anataka kukula hiyo chakula vizuri.
siku nyingine sijakataa. Unaona nikishamaliza nakaa venye unataka.
Wewe ni wale wa kupinduliwa kama chapati ama.
Mimi unaona nikishamaliza hata ukitaka nikae aje nitakaa. Nikishamaliza.
Haya, sawa.
Kwa sababu wewe ndio mwanaume umalize, unafaa kuacha mwanamke amalize kwanza. Ufai kumaliza mbele ya mwanamke, ukimaliza sasa alafu yes, na wewe ndio uko kazi.
mwanamke sasa wewe na
Aje.
Ladies first.
Yes.
Haya, sasa turudi hapo kwa mata sasa. Mata ya nini?
Mata.
Eh?
Pole. Endelea.
Tukirudi hapa nyuma sasa. What are the vitu gani zina contribute maybe mwanamke kupata hiyo ya kwanza, mwanamke maybe kupata mtoto kutoka nje ya ndoa? That is point number 1. Na ume explain vizuri, that is our point tumeipata.
Wanaume Chunga.
chunga sasa. Mwanaume tafadhali. Wewe wacha
kusema hivi, akikuguza guza ujue.
Wewe jua unatafutiwa mtoto huko nje. Na utalea nani? Haya, point ya pili ni gani? Beki, tuko kwako.
Haya, mi point nyingine naweza sema isipokuwa apart from mechi, kuna pia ingine ya nini, pesa. Pesa ndio the main thing hapa kwanza. Unaweza pata huyu mtu anajua mechi, si ndio? Lakini ana nini?
Hana kitu.
Ana hela. Wewe unafikiria tu acha ukatafuta mwenye ako na hela.
Bazato tunasema nyi wanawake amridhiki. Kila mwanamke ako na nini zake sababu
sasa inatakanga ukuwe uko sawa hiyo side na uko na pesa ile kidogo. Hata kama ni kidogo, yani kama ni rent, kama sasa tuko Nairobi sasa, unalipa rent, mnakula, watoto wanasoma na mnavaa. Utaki ile utajiri mingi, unaona? Yani mambo yako yako sawa na ako sawa hiyo side, unaona? Ni nini ingine unaenda kutafuta?
So utatafuta
lakini si ati ukue uko sawa kwa bed na una kitu, wewe ni maskini. Chakula hiyo mapenzi.
Hii kitu ina confuse wanawake
sababu poor uko financially una, but huku
lazima tu balance.
Hiyo kitu ina confuse wanawake.
Mwenye ana do hayuko good in bed. Mwenye ako good in bed ana do.
Kabisa.
Na ndio iko hivyo saa hii.
Na ndio naona nakwambia je, hao watu wanaweza kucheat kama hauna pesa. Na bado ukiwa na pesa watakucheat lakini hawatakuwa.
Hawatakuwa.
Hivyo ndio iko.
Sasa huyu mwenye
huyu anasema lazima ukuwe at least katikati. 50%.
So this guy mwenye unaona una date but huyo una date tu. Huyu ndo maybe kuna possibility ya wewe kupata mtoto wake. Si ni ukweli? So if I may ask, that is the reason from Becky. Becky amesema pesa pia inachangia bibi kukuzalia nje. So that is tuko kwa hiyo theme, tusitoke kwa hiyo theme. Bibi anaweza kuzalia nje so far with only two reasons. Reason number one, Mary Jane ameweza kusema that mechi, lazima mechi ikuwe safi. Wewe acha kusema hapa ati oh sijui nini nini, kwa sababu utaenda huko upate na amerudi na mimba. Becky naye amesema pesa. Becky hapo kwa pesa. That is why huyu ni Mkikamba, huyu ni Mkikuyu.
Sasa unaona
kila mtu amesupport pande yake.
Sasa huyu amesupport kivyake.
Kila mtu
tunajua tu Wakamba tunawaelewa na hiyo pande.
Na Wakikuyu
hiyo nayo sio tafadhali.
Yeah. So hapa kama hujajipanga hapa hata usiende tu juu ya pesa.
Hapo usiende juu ya pesa.
Jipange na hii pande nyingine. Na huku ipande nyingine hata usipojipanga.
We new balance. Balance. We new balance. New balance. Yaani mimi sitaki ile utajiri mingi. Hiyo Mungu atatupa. Lakini bora ukue tu halali njaa, watoto wanasoma.
Wewe unataka utajiri wa hapa.
Na mechi ikuwe tu fresh.
Mechi ni natural. You guys are built that way. Ni ama ni aje? Hiyo si kitu ya kuforce.
Aya, so Reason ni mbili so far.
hata ipangane.
Reason ya kwanza pesa, ya pili ni mechi, ama ya mechi na pesa. So what if sasa tunakuja sasa kwa topic sasa inachacha kidogo. We umeng'ang'ana hivi vyote, umepata mtoto, ndio umesema watoto watano. Kwa watoto watano mmoja ndio wangu, si ndio? Wanne umezaa nje sababu mimi sina match fit, but umeona na kuweka. Si ni ukweli? Na this other person si boyfriend, ni si bwana yako, just a boyfriend.
Mpango.
Ni mpango na mimi ndo bwana, lakini huyu amekuzalisha watoto wengi kwa familia. Ama tuseme mtoto amekuzalia mtoto, amekuzalisha mtoto mmoja. And ifike mahali unakuja kuona that this person is demanding, anataka mtoto wake cause anajua maybe umezaa na yeye mtoto. Anakuambia mimi nataka mtoto wangu juu damu yangu iwezi enda hivyo. So wewe umekimbilia mechi na wewe umekimbilia do. Wewe utafanyaje? Tuanze na wa mechi. Mimi nataka mtoto wangu, wewe ni bibi wa huyu.
Itabidi atulie kwa sababu tulipoanzana si alijua niko married.
Na ayo, na kitu ya kwanza unaweza mwambia niko na mimba yako ama pia unacheza chini?
Nitamwambia. Siwezi kosa kumwambia. Lakini sasa bwana na yeye atajua bado niko na mimba. Bwana lazima pia ajue niko na mimba.
Uwekelee bwana sasa.
Yes, bwana lazima nimwekelee, lakini tumepanga deal na nani? Na huyu. Na lazima pia lazima tukue kwa agreement na huyu pia, asije ni kichwa maji, asije akanivunjia boma. Juu nikiachanisha huyu mtoto wake ni mmoja, hao watoto wengine pengine ni wawili ama watatu. Nikiacha juu huyu mtoto mmoja ataweza hao watoto wengine? Kama atawaweza sawa, lakini kama hatawaweza basi lazima akuwe mpole juu yeye ndio amekuja kuingia mahali mimi ni bibi ya wenyewe, so tumekuwa kwa agreement.
na akaweza Na akaweza kudemand mtoto wake na anataka kabisa complete. What will you do?
Hapana, hiyo namruka vibaya sana.
Na ako na evidence.
Ai. Hiyo sasa mimi naweza mruka kwa sababu pia mimi ni bibi ya wenyewe. Huwezi taka kuniharibia na uta.
Mechi utatoa wapi tena?
He, hapo sasa itabidi ukae.
Si ndio
Hapo sasa unajua kuna kitu siwezi taka hata kama nafanya mambo zingine. Sijaenda kwa sababu ati sina haja na marriage yangu. Love ya marriage yangu iko kando na yake iko kando. Unaona, nampenda lakini bado kuna venye hawezi fika ati nikubali aniharibie hiyo marriage ati mpaka ishe. Hapana. Juu mtoto wake ni mmoja nao pengine ni wawili watatu. Kama tukubaliane, kama wewe nikitupwa huku utanichukua na kabisa na uniangalie watoto na uniangalie vizuri na tukue kwa agreement sawa. Lakini sio uniharibie nianze kuhangaika na watoto wengine juu ya huyo mtoto mmoja, hiyo haiwezekani.
Sasa huyo kali barikiwa tu na mechi peke yake, utarudia
aishi na mechi yake.
Ama pia nikae na ujanja nikose kupata hiyo mimba juu pia na pia
lakini according to hii nini tunataka usikae na ujanja. We upate huyo Ndio tupate kwa wale watu wananyanyazwa hapa nje, maybe apate kulearn kitu.
Upate huyo mtoto.
Cause by the hapa watu wanaume wengi hapa nje mnalea watoto wenye si wenu. Ukiona tu mama anachukianga mtoto fulani na mtusi, we kichwa kama ya baba yako, we jue mtoto sio wako.
Na pia kama we ni mpango wa kando kama mwanaume, ukishazalisha mwanamke hivyo huwezi leta fujo kwa sababu huwezi taka kuharibu, kwa sababu once mimi niko kwa ndoa na umenizalisha, isipokuwa huyu bwanangu akisikia lazima atasikia vibaya juu saa mimi ni bibi yake na nimeenda kuzaa nje.
unajua
Hakuna venye unaweza nini huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto ni wa hii marriage. Mtoto ni wa bwana, hata kama nimezaa watoto wangapi huko nje. Huwezi nini, watoto ni wako, watoto ni wa bwana kulingana na mila na desturi, mtoto ni wa bwana juu uko kwa marriage.
Jo, kuna wakati umaipe hii hata kama ni topic tofauti lakini inahusikana na hapa kidogo. Beki, uko na point before niongee ama niongee ndio utoe point? Kuna wakati nilikuwa naishi na demu fulani. Inakojana ile jamaa inakojana hiyo. Sasa tukakosana. Nilikuwa naishi na demu lakini sasa unajua ile kuishi eti ni bibi yako. Mmeishi tunaishi siku kadhaa. Sasa nilikuwa na demu mwingine huko nje. Huyo demu tukakosana. Unajua karibu niambie huyu niko na yeye, venye huyu amenikosea.
Yaani alikuwa anataka kujicontradict.
Yaani ile, yaani mtu ananikosea aje? Sasa an example ni wewe. Umeelewa hiyo situation now? Umeelewa hiyo situation?
Nimeelewa.
Yaani hasira ilinishika.
Unataka kuambia huyo?
Nataka kuambia. So nimeileta. Imagine huyu jamaa anataka mtoto na wewe uko na bwana. Unatamani kuambia bwana wako, situpe tu na mtoto wake aende.
Unafikiria kumwambia tumpe mtoto wake aende.
Huyu mtoto anafanya nakosa amani. So that is how it is. So okay, Becky ulikuwa umesema uko na point yako tukienda kumalizia.
Mimi pangu kipesa obviously umwe niliona niliendea kona do niliona atanisaidia. Unaona? Aya, tuseme mimi nateseka kwa hiyo nyumba na huyu sasa mwenye mechi imeiva, si ndio? Unaona hadi chakula inakuwa shida, inakuwa hata saa zingine watoto unaona wasaidiki venye inafaa. Unaona? Alafu nimesaidika kwa huyu mwenye ana pesa. Do you know I'll be feeding even this man. Unajua anafaa nyenyekee. Hana hafai kuongea. Unajua hivyo? Juu already that man mwenye ako huko nje already ananikimu kimaisha. Unaona?
So huyu wa nyumba?
Huyu wa nyumba wacha anafaa nyenyekee, atulie. Atulie ni mpange.
Toka. Toka toka toka.
Kubali kupangwa.
Atulie ni mpange.
Akili ndio unataka kuvuka nayo mwa.
Imagine.
Yes.
Sasa mimi ati mimi nipangwe.
Yes.
Sababu uko na mtu pale nje.
Yes.
Wewe ni siku nitajua tafadhali. Ingi kusikia mwanamke wangu amepeana. Alafu sasa ikuwe sasa umeniletea mtoto mwenye si wangu.
Yaani unajua kuletea mtoto hiyo ni evidence ya kwamba
amepeana mara mingi.
Na mpaka wakatengeneza kiumbe.
Wakatengeneza kiumbe.
Yangu, unaona yake, ye mwenye yako nje anajua ameoa. Mimi pangu mwenye yako kwa nyumba ndiye anajua niko na mpango wa kando nje. Yes, kwangu. Juu acha nikwambia nita respect mwenye anado kushinda mwenye yako kwa nyumba.
You are not serious.
I'm very serious.
Ni ya Beki hapana.
Hii ya Beki naye hapana. Ati mimi nijue uko na mtu nje.
Yes. Na iko ninajua mtu ashaipitia something like that.
But watu by the way watu hupitia. Ndio tunasema umejua mtu wako ako na mtu but hauna say.
Hauna say, utajisaidia je? Huyu mtoto anataka school fees anasomesha.
Kama una kakitu, sina bidi tu nyamaze.
Hata ni alikuwa anakuuliza, hey, by the way ule mtu wako hebu muulize form ni gani?
Ah, wewe enda tu.
Karibu hata upige simu.
Ati mimi nauliza
karibu hata upige simu mwambie pikanga na kuja.
Kuwekea kitu.
Karibu hata pikanga na kuja.
Unapigia unaambia nani sasa?
Si unapigia bwana. Ama kama hana, unajua hapa inatakanga aje. Akuwe na tupesa na akuwe vizuri kwa tupesa kidogo, kama ni ile kidogo na akuwe vizuri hii side. Hapo at least unaweza balance. Unaweza tulia. Lakini kama ukiegemea upande moja, pengine ako na pesa, hii side hayuko sawa. Ama ako sawa hii side na hana kakitu, lazima
heshima itakosa.
Evans Koech, tafuta pesa. Tafuta pesa na utafute nguvu.
Hiyo nayo sio tafadhali.
Mimi
wauzie dawa.
Dawa iko nani? Unasikia?
Lakini mimi siulizangi ile mingi, siulizangi tu mingi, mimi naulizanga tu ile yenye hatuna shida, tuko tu vizuri.
Okay.
Siulizi ile utajiri mingi.
So Ile tu tuko vizuri.
ile tu tuko vizuri. Yeah.
So tukimalizia, pea mtu hapo word kulingana na mada ya leo. Ama mada, inaitwa mada.
Ama subtitle.
Waachana na subtitle. Tupee wazo lako pale la mwisho. Mupe
Hebu ambie kwanza, alafu na mimi nifuate.
Aya, mi pangu actually Yeah, I'm advising niseme si poa tujipate kwa nini controversial zingine za kimaisha, ati that's unaambiwa look for your type, unaona?
advice men yani.
Tafuta ule ndio wako, unaona? Ule na pia tusikue na tamaa sisi kama wanawake, unasema nataka hii, nataka hii, nataka hii, unaona? Lazima pia wewe uangalie, if at all I want this from a man, what am I gonna offer in return? No.